Naitwa John Ikinya, chifu wa eneo hili, na leo masaa ya adhuhuri kumetokea ajali ya lori ambayo ilikuwa inatoka upande ya Kiambu ikielekea upande wa Ruiru, ikapoteza mwelekeo na ikagonga mama moja ambaye alikuwa kando ya barabara kikula miwa na akakuwa wa kupoteza maisha yake. Inatoka Kiambu ikielekea upande ya Ruiru. Ikapoteza mwelekeo, ikayumbayumba kwa barabara na ikaenda kando, ikagonga huyo mama. Kulikuwa na accident na ningeomba iwekwe bumps kwa sababu sehemu zile zilikuwa na accident sana, kama pale Kiambu High School na hapa Kiuripa, wakati kuliwekwa bump ilisaidia kupunguza accident, tunakaanga bila kuona accident. Hata hapa ningeomba waweke bump ndio ziweze kudhibiti mwendo wa magari.
Kidogo kuna kitu nilikuwa naangalia kwa TV. Dakika kidogo mamangu akaniita, nikienda kutoka nje kuzima TV, nikienda kutoka nikasikia mlio mkubwa sana, sauti kubwa sana. Alafu mamangu akaanza kushout, "Eh, dadangu, dadangu," akielekea kwa barabara. Na mimi nilitoka tu kwa nyumba mbio kuangalia juu upande wa barabara, juu ni kilomita kama ni mita kama mita 3 pale nyumba zetu ziko. Kiangalia kwa barabara naona gari imepita na gate lori. Saa kufika pale nilikutana na mtu wa duka, ananiambia huyu shosho wa hapa ako hapo amegongwa na hiyo lori. Shosho ni ndio hiyo anti yangu. Tungehisi sana na tungetaka sana wakaaji wa hii barabara tutengenezewe bump.
Pamefanyika ajali mbaya sana ambapo lori imepoteza brakes na ikakuta watu kando ya njia na ikawagonga ikawalalia. Ni ajali ambayo imekuwa mbaya sana, na mimi kama kiongozi wa hawa watu ningeomba kama vile tumekuwa tukiomba mahala hapa, kwa sababu hii barabara ni ya Kenha, wafanye hima sasa, walete zile bumps, kwa sababu si mara ya kwanza, si mara ya pili ambapo accident imefanyika hapa at a range of 200 meters. Zimekuwa ajali mingi, na sasa kuna maisha tumepoteza mahala hapa, na tunahisi baya sana kwa sababu si upendo wetu na si upendo wa mtu yeyote maisha kupotea kwa road accident.